Thank you so much kwa kuchagua kuitazama video hii tena. Hapa nataka kuzungumzia kitu kinaitwa image resolution. Still bado nazungumzia image resolution, na katika video kadhaa ambazo nimezifanya nimekuwa nikijaribu kugusia image resolution, kwa sababu tunaposema resolution ya image tunazungumzia ubora wa kitu unachokizalisha, aidha ni picha ama ni TV. Na kama nilivyosema, tunaishi kwenye zama za ubora, watu wanazingatia ubora. Mtu azingatii tu kitu kimefanyika, lakini anataka azingatie ubora wa hicho kitu, jinsi ambavyo hicho kitu kilichofanyika ubora wake ukoje. Kwa hiyo kama unataka kujua ubora wa hizi picha, ni lazima uwe na elimu ya kutosha sana kuhusiana na masuala ya resolution. Na ndio maana video hii tena nimekuletea. Na katika video yetu tutaangalia DPI versus PPI. Hivi ni vitu vya msingi sana viwili ambavyo huwa vinachanganya watu hasa katika masuala ya image, DPI and PPI. Lakini kabla hatujaendelea, ningependa nikuombe kama bado hujasubscribe uweze kusubscribe katika channel yetu ya Semuyemba Academy, na itakusaidia uweze kupata updates nyingi za videos mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kuingia katika channel yetu. Lakini si tu kupata updates, ningependa zaidi uweze kulike video hii, usiangalie tu bila kulike. Please, ningependa ulike, lakini pia kikubwa zaidi achilia comment hapo chini, jambo ambalo litasaidia kuweza kupata feedback zaidi, na mwisho wa siku usiwe mchoyo, ningependa uweze kushare video hii na mtu mwingine ili maarifa yaweze kuenea zaidi na zaidi. Karibu sana. Sasa kabla tujaingia ndani, kwa kuonesha tofauti ya hivi vitu viwili, nitoe definition. Tunaposema DPI, maana D inasimama badala ya dot, alafu P inasimama badala ya per, alafu I inasimama inch. Kwa hiyo hapa P inasimama badala ya pixels, hapa P inasimama badala ya per, alafu I inasimama badala ya inch. Kwa hiyo hapa maana yake dot per inch, then hapa pixel per inch. Kwa maana tunaposema per, maana yake idadi ya dot katika nchi moja, yani eneo ambalo ni la nchi moja, na hapa idadi ya pixel katika eneo la nchi moja kwenye hiyo image yako. Let's say kuna image yako ina nchi labda 60. Kwenye kila nchi 60, ndani ya nchi moja kuna pixel ngapi? Au tukalipima eneo lako katika urefu wa nchi 60 60, yani square za nchi 60 60. Kwenye kila nchi 60 pale kwenye kila kibox tukihesabia pale tunapata doti ngapi? Na hapa tukihesabia pale ndani tunapata pixels ngapi? Kama nilivyosema, hivi vitu viwili vinatumika vyote kwa identify images resolution. Twende sasa tujue hiki kinatumika wapi na hichi kinatumika wapi. Karibu sana. Definition zake ni hivyo, pixel is the smallest unit katika image sijui zinazo display katika screen. Hapa maana yake tunasema tuna measure density ya printed dots. Of course nimevielezea hapa maana yake. Sasa twende tukaangalie tofauti. Hapo ndo utanielewa zaidi. Tuache hii kwenye notes zangu hapa, twende kwenye key differences kifupi kabisa ili uweze kuelewa. Tunaposema kwamba pixel inatumika kumeasure nini na DPI inatumika kumeasure nini. Pixel inatumika kumeasure digital resolution, yani resolution ya digital image. Wakati DPI inatumika, hii pixel maana yake ndio ile PPI, inatumika katika kumeasure print resolution. Yani hii inatumika kumeasure kitu ambacho kimesha kuwa printed. Nikichukua picha hapa ambayo imeshakuwa printed ama kitu ambacho nataka kwenda kukiprint, najua kabisa hichi kitu ninachotaka kukiprint nikiwekee DPI ngapi ama ni set DPI ngapi ili printer yangu iweze kufuata. Lakini pia hiki kinatumika zaidi kwenye printer, na tunaposema hii printer ina uwezo mkubwa ama hii printer ina uwezo mdogo, maana yake huwa tunaangalia hiki kitu kinaitwa DPI. DPI ikiwa kubwa zaidi na printer pia ina maana inakuwa na uwezo wa kututolea image nzuri zaidi. Kitu kimoja, sorry. Ushai kuona umepiga picha vizuri tu kwenye kamera alafu inaenda kuprintiwa inatoka haina ubora? Ama ushapiga tumia picha kwenye magazeti labda, huko kwenye soft copy unaiona picha ni nzuri, picha kali, alafu baada ya kuprint ukija ukicheki unakuta picha ambayo yani imepungua ubora. Maana yake mambo mawili, aidha haukuset DPI kubwa Kwa hiyo mashine ilivyoenda kuprint ikafuata ule ule udogo, ama mashine iliyoenda kuprint ni mashine ndogo. Kwa hiyo kama mashine unavyotaka hata kununua printer hizi, hata hizi printer za kawaida ama printer kwa ajili ya majukumu makubwa ile heavy duty, lazima uangalie idadi ya DPI. Inapiga kwenye kisquare kimoja cha nchi moja inapiga DPI ngapi? Na ndio maana tunasema hata picha ambazo unazitumia kwenye magazeti, hakikisha picha yako ina DPI at least kuanzia 300 kwenda juu. Hapo ndo angalau. Manake iwe ina hizo tunasema dots 300, yani DPI tu hapa inaandikwa DPI 300 kwenda juu. Manake iwe ina kwenye eneo la nchi moja iwe inaweza kupiga madoti zaidi au madoti 300 minimum kabisa, lakini maximum uende huko mbele zaidi. Kwa hiyo hatutumii picha hivi hivi. Haiko kwenye pixel, hii ni kwenye image tu, picha ambazo hizi ni kwenye digital tu, picha ambazo unaziona kwenye simu, picha za kwenye kompyuta ambazo hazijakuwa printed, ndio tunasema pixel, lakini huku tuna set kwenye dot. Nafikiri kwenye measurement hapo imeeleweka. Kwenye context of use, pixels zinatumika katika digital display ama digital image. Hizi image captures kama kamera, sijui nini, mle ndio wana set vitu vya pixels. Ama display, kwa mfano computer monitors ama hizi TV, unaona hapo ndo tuna kwenye hizi computer monitors hapa ndo tuna set masuala ya kwenye tunazingatia masuala ya pixels. Kwa hiyo hata unavyoangalia ubora, labda ubora wa TV unataka kununua, angalia ina pixels ngapi. Ama kamera ambayo unataka kununua, angalia ina uwezo wa pixels ngapi. Na mara nyingi unaweza usikute pixels. Simu mara nyingi ndio wanatumia masuala ya pixel. Atakwambia ina megapixels sijui 10 na ngapi, ina megapixels ngapi. Lakini kwenye kompyuta mara nyingi huwezi ukasikia pixel, ama kwenye TV mara nyingi huwezi ukasikia pixel. Wanaificha tu kwa jina lile ambalo tuna majina ya kiujumla. Kwa kuna zile ambazo ni SD za kizamani, lakini kuna HD, na atakwambia hii bwana ni HD, ama atakwambia hii ni full HD, ama atakwambia hii ni 2K, ama atakwambia hii ni 4K, ama atakwambia hii ni 8K. Ina maana zile K, 4K sijui HD nini, zile kuna kuwaga na specific number za pixel ambazo zinazidi. HD inakuwa na pixels ndogo ukicompare na full HD inakuwa na pixels kubwa zaidi. Ukienda kwenye 4K kunakuwa na pixels kubwa zaidi. Na ndivyo ambavyo unapata resolution kubwa zaidi na image yenye ubora zaidi kulingana na magepu ama viwango vinavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo this is only katika digital display na digital image. Wakati huku tunasema used for printing. DPI ina determine dot ambazo hiyo printer inaweza ikaangusha kwenye eneo la nchi moja kama nilivyosema, na ina affect printing. Ukiangalia hata printing industry hapa Tanzania, hata za magazeti, sitaki kutaja, lakini kuna baadhi ya kampuni ukiangalia unakuta magazeti yao yanaonekana vizuri kuliko baadhi ya kampuni. Kwa nini? Kwa sababu ya mashine wanazotumia. Hawa wenye ubora wanatumia mashine ambayo ina DPI kubwa kuliko wale ambao image zao zinaonekana za kawaida. Wanazidiana manake kwenye magepu. Kwa hata unapotaka kununua hivi vitu lazima uzingatie hichi kitu kinachoitwa DPI, ili picha zinavyotoka kwenye soft copy ziende ziwe sawa na kule. Kwenye mambo ya printing hatuzungumzii tena issue ya pixels. Jambo la tatu, image resolution impact. Kwenye digital resolution hapa tunazungumzia kwamba kwenye digital resolution tunazungumzia of course ni hiki hiki nimeshakisema, higher pixel count higher resolution, lower pixels au few pixels zina count low resolution. Na huku higher DPI means details, image inaonekana vizuri kuliko low DPI. Kwa kikubwa angalia pixels kubwa kwenye masuala ya digital, huku digital image maana yake vitu ambavyo sio vya kuprint, cheza na pixel. Lakini upande wa huku tuna deal na DPI. Sasa uweze ukasema hii unaiangalia picha eti kwenye simu unasema hii picha ina DPI kubwa. No, kwenye simu ama vitu ambavyo tunatumia kwa ajili ya upande huu tunatumia masuala mazima ya pixels. Lakini huku tunatumia DPI. Na ukitaka kuangalia ni kama unatumia software kama ya Adobe InDesign, utaona unavyo set document huwa unaweza ukaset kwa mfumo wa pixel. Ama hizi pixel unaweza ukazicalculate ukapata centimeter na nini na nini vitu kama hivyo. Lakini tunacheza humu kwenye pixel. Unaikubadilisha tu zile units. Lakini unavyoenda kuiexport ile document yako, especially unavyotaka itakuuliza masuala ya DPI, haitakuuliza tena masuala ya pixel, itakuuliza DPI. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe ina assume kwamba ukiexport unaenda kuprint. Kwa Kwa hiyo hizo ndo tofauti mbili ya kati ya DPI na PPI kwenye masuala ya image resolution. Thank you so much kwa kutazama video hii. See you next time katika video nyingine.